Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel. Vitu nakuletea ni vitu haya. Kuna senator wa anaitwa Senator Richard Onyonka. Senator Richard Onyonka anasema hivi: "As the opposition, we wish Kenyans would give Ruto what he want. Let him increase the tax to 100%." Richard Onyonka anasema the president had a manifesto and their jokes we make amongst us as the opposition, how we wish Kenyans would give Ruto what he want. What he want. Kenyans are complaining about their elected him. Let him even increase the tax to 100%. Kenyans need to understand choice have consequence. Choice and consequence. Anasema hivyo, huyo ni Senator Onyonka anasema hayo. Kwa maneno anasema hayo. Yeah. So hiyo ndo Onyonka anasema hivyo. Anasema hey, anasema hivi: the president had a manifesto and the joke we make as among us as the opposition, how we wish Kenyans would give Ruto what he wants. Kenyans are complaining about the election in him. Let him even increase the tax to 100%. Kenya need to understand choice have consequence. Hiyo ni ukweli sana Onyonka. Onyonka anasema wacha hata Ruto aweke tax 100%. Kwa sababu gani? Kenya ndio alimchagua, na Kenya ukichagua mtu lazima ukue choice yote iko na shida na kila kitu iko na mambo zake. So nyinyi ulimchagua na vile ulimchagua, wacha afanye kazi, angeza hata tax 100%. Hiyo si kazi yetu. Ana support na anaweka jokes, hiyo ndio nafaa afanye hivyo, na si shida akiongeza hata 100%, si shida hata akiweka hivyo. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio ulimchagua na vile ulimchagua ulikataa kusikiza watu. Ungesikiza watu, sasa hii mambo ingekuwa tofauti, mambo ingekuwa tofauti. Nyinyi ulichagua Ruto na Ruto unataka afanye vitu aje, na kuna manifesto yake ambayo alilaunch, na manifesto hii ikitekelezwa inataka pesa, na pesa toka wapi? Pesa inatoka kwa tax, na tax kama nyinyi ongezwi itatosha.